Pale mlimani hao watu ya huko ni watu ya ajabu na ni wafanye biashara, na tumekubaliana biashara, mambo yetu na William Ruto pahali imebaki ni biashara peke yake. Anakuja anazungumza uongo, analipa, anaenda. Na unajua kusikiza uongo pia ni bei kali. Pale Murang'a jana ameongea uongo, amelipa watu. Waziri anaitwa Alice Wahome amesema nataka Ndindi Nyoro aingie serikali. Watu wote wamesema hakuna. Roho yao hapana iko huko. Wao walikuwa wamelipwa 2,000 kusema one term. Hiyo 2,000 haikuhusisha mambo ya kuingia kwa serikali. One thing at a time. Hao watu wanalipwa for a specific reason. Wakuje mkutano waseme one term 2,000 waende nyumbani. Ukitaka waingie serikali hata ukiwalipa ni ngumu. If you remember, tulienda pale Ol Kalou kwa mazishi ya marehemu Kiarao. Watu wameletwa hapo 8,000 na William Ruto amewalipa kila mtu 2,000 kuja kumsikiza. Nilipofika pale wakatangaza pahali roho yao iko. So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nime-encourage watu wetu, vile hii pesa imeibiwa, mkikosa kukula itakuliwa na wengine, hakuna hasara mtaenda kuikula. Lakini nimeambia watu hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z, ingine ni ya wagonjwa wa Kenya National Hospital. So tumekubaliana na watu pale mlimani, hiyo pesa usipeleke nyumbani, usilipe nayo school fees, usinunue mbuzi. Hiyo pesa inakuliwa tu hapo sokoni, watu wakule, wakunywe maji, pombe, nini. Jana Murang'a imetumika karibu 50 million mpaka change imekosekana. Ilikuwa kila mtu ako na 1,000 moja. Sasa muuzaji wa baa anasema, na unajua hakuna che uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. The issue of William Ruto and the mountain and indeed the rest of Kenya is finished. We were here, tumepitia pale Voi one time, tumepita pale Samburu, Mazera, Ukunda, Magarini, Likoni, everybody one time. In fact, kibarua iko kwetu, wanatuambia mtoe mtu mmoja. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais, lakini tunajua ni nani hatakuwa. So kazi iko kwetu hapa viongozi. We are the people who can let the people of Kenya down. So the issue of Ruto at the mountain is not an issue. Wacha aendelee, akitafuta pesa ingine arudi. Jana amesaidia watu ya Murang'a na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata akifanikiwa tena akuje Kirinyaga. Akikaakaa Meru, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Hata pale Ol Kalou iko by election, watu wanangoja pesa yake. Wanangoja sana. Na aweke pesa ya kutosha. Sababu pia hiyo watu ni watu walipigania uhuru, ni watu pia wanahitaji heshima. Hii 2,000 3,000 hapana, hiyo those are freedom fighters, 10,000, 15, 20 kwenda mbele. So ndio tuheshimiane, si ndio? Na tena jana ameenda hapo ku launch project na Matinga akiondoka, Matinga imemfuata. And that's why I disagreed with him, because mimi sitaki ukora. I'm not a con man. Launching projects that are not budgeted is an insult to the people. Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left. And that is the modus operandi of his administration. And people know. That is why wanaenda kuchukua pesa, wasikize uongo, waende nyumbani. And as long as analipa much more than laborers, pale kuchuna majani chai ni 600. If he can pay a little bit more than 600, watu wanawachana na chai kwa sababu yuko kwa shamba, hakuna pahali naenda, wanamsikiza, wanachukua pesa, the following day wanaenda kuchuna chai. Iko namna hiyo. Sawa.
Swali ya mwisho na niwapatie utaratibu. Tukitoka hapa tunaenda Kongowea sokoni, tukitoka hapo Kengeleni, alafu tutapitia Mwembe Tayari. Mwembe Tayari tayari barabara moja imefungwa kwa sababu wanasikia tunakuja hapo. Kongowea sokoni wameweza kuondoa maafisa wote wa polisi, na Tononoka pia nasikia wanataka kututatiza. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu kwa sasa. Swali ya mwisho ndio tufunge. Station gani? Radio Citizen.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama mrengo wa upinzani na viongozi wote nchini wanashutumu siasa za wanasiasa kuvamiwa na makundi ambayo yamepangwa, yanaonekana kupangwa na wanasiasa. Juzi tumemsikia waziri wa usalama akisema kwamba wale vijana waliomwandama yule seneta wa Vihiga waliweza kutoroka nchini. Unazungumziaje kauli kama hii kutoka kwa waziri wa usalama?
Huyu waziri wa usalama is a conman. Yeye ndiye mwenye kupanga goons. Siku nilitoka the US alilipa milioni 3 kupanga goons. Pale Witima ACK Church Othaya. The goons were 12 police officers. He has not taken any action against them. Ameulizwa, why are police officers attacking people when they are hooded? Amesema is when they are on a dangerous assignment. How can attacking a church be a dangerous assignment? You know? Pale ametengeneza goons, wamevamia shamba pale Kiambu inaitwa Kasarini ya 248 acres. Murkomen amepanga goons, anataka kunyakua hiyo shamba wakiwa na Nixon Korir, Oscar Sudi and William Ruto. You know, hao watu wameiba kila kitu ya public. Imeisha. Safaricom imeenda, Kenya Pipeline imeenda, Fuliza imeenda, eCitizen imeenda. Imebaki sasa ni private land. So Ruto and his people are targeting private land for grabbing. And Murkomen has created goons himself. Na anaambia polisi wa escort. Why is the county police commander Kiambu not arresting those 100 goons in that farm? Because wametumwa pale na Murkomen. So Murkomen cannot talk about goons. It is him and PS Omolo ndio wenye goons katika Jamhuri ya Kenya. And it's also important and appropriate for him to respect the people of Kenya. You know, anaona Wakenya ni wajinga sana. You know, the way Ruto conned us into electing him as president, they think we are still that foolish. So hii maneno ya goons ni mambo ya Murkomen na Omolo na Ruto na watu yake. Hata kama leo kutakuwa goons, he is the one who has authorized. So he cannot condemn goonism because he is the one facilitating and authorizing the deployment of goons to harass people and to grab private property. Tuachie hapo tuende mkutano.
Asante sana.
Sijui shida yao inakuwaga nini. Wanalia Mheshimiwa Rais mtukufu William Ruto hafanyi kazi. Akienda kufanya kazi wanalalamika, akikaa wanalalamika. Sijui shida yao ni nini. Hii project anasema Ruto ana launch. Hizi ni project Uhuru alizilaunch hakumaliza hata hii kuendelea. Sasa Ruto akikuja kuendeleshea bado wanalalamika. Bana nyinyi, hii watu wa koti kubwa mwache kutusumbua hapa Kenya bana. Mtupatieni rais afanye kazi. Mr. Speaker, hii mambo ya Sifuna anafungua chama chake, hiyo sio mambo mageni Kenya. Siku hizi chama imekuwa ni biashara. Pia wewe kama unataka kufungua chama, fungua, utapata pesa yako. Sifuna pia akuwe na mwelekeo. Kama anataka kusimama na ODM, abaki ODM. Hii mambo ya kwenda kufungua chama ingine, mguu ingine ako nje na mguu ingine ako ndani, awache bana, aache kutusumbua. Hatuna time sahi. Sahi tuko na time ya kuhakikisha Rais William Ruto amemaliza miaka yake 10 kwenye kiti. Haya, Mr. Speaker, naweza taka tu kuambia William Ruto, tafadhali, kesho na kesho kutwa hawa watu wa Linda Mwananchi wanaenda Nyanza, wapatie amani, wapige siasa yao, wamalize, warudi Nairobi, maisha iendelee. Haya, Mr. Speaker, nimesikia hapa mwenzangu analia sana mambo na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anawasaidia wao kwa wao, bado wanalia. Wewe, si Ndindi Nyoro anasomesha watoto wako? Wewe uko hapa Nairobi unazunguka na gumboots na bado unalialia hapa. Wewe mwenyewe mtoto ameshindwa kusomesha, bado unasema Ndindi Nyoro hafanyi kazi. Ndindi Nyoro anafanya kazi huko Kiharu, aliiba pesa za huko akipeleka huko kwenyu na bado mnalia. Mwache kutupigia kelele hapa bana. Hii Kenya si ya mama yenyu peke yenyu bana. Pia sisi tunataka tufaidike kwa hii Kenya. Asante sana Mr. Speaker.